Sisi ni wakala kutoka kata ya Esilalei. Sisi tumenyimwa kuingia ndani kwa sababu fomu zetu watu wa CCM wamebana fomu zetu. Vituo 25 kuanzia sasa kata ya Esilalei viko wazi vyote, wanasema hakuna upinzani. Na sisi hapa tumefukuzwa na polisi, tuko hapo nje na tuko nje ya vituo vyetu kutokana hakuna fomu. Kwa hiyo vituo vyote katika kata ya Esilalei hakuna kituo yenye akala sasa hivi. Katika wilaya ya Monduli Chadema tumenyimwa wakala wote, hakuna, tumetolewa nje. Kwa hiyo vituo vyote 25 viko wazi, wako mawakala wa CCM tu. Mtendaji wa kata alisema sina utambulisho wenu na sina fomu za kiapo kutoka kwa mkurugenzi. Tulipomfuata pale yuko, walikuja sehemu ambayo mimi nilikuwa nasimamia ambaye ni Baraka. Alikuja diwani wa kata hii Esilalei, alikuja mtendaji wa kata na wengine wa CCM. Tulipokaa kule ndani wakasema hakuna mtu yoyote kukaa ndani kama hana vitambulisho vya nani vya kiapo.
Na simu pia inaonyesha wana.
Na CCM wenyewe hawana, lakini hawatolewi kwa sababu ya hila zao. Wa CCM waliletewa fomu zao asubuhi zililetwa, lakini baada sasa hivi kuletwa pale hakuna wale wa Chadema hawajapewa, ila wa CCM walipewa fomu zao na hawakaguliwi.
Okay.
Wanakuja watu wanakuambia wewe ni wa wapi, wakala wa wapi, wa CCM au wa Chadema, akwambia wewe wa Chadema onyesha kitambulisho chako cha kiapo.
Amani Lucas, wakala wa Chadema kituo cha Losirwa Juu kanisani. Nimezuiwa kuingia kwenye kituo cha kupiga kura na nimenyimwa uthibitisho na msimamizi wa uchaguzi. Hivyo sababu za kunyimwa uthibitisho huo ni moja ya mbinu ya chama tawala kuwanyima mawakala wa Chadema uthibitisho ili tusisimamie uchaguzi. Hivyo uchaguzi huu utakuwa batili kwa sababu hauna mawakala wa Chadema katika vituo, bali una mawakala wa CCM tu katika vituo.
Cha kwanza mimi ni wakala na nimewahi kituoni saa 12 kamili, nishafika kituoni. Kwa wasimamizi wa kituo wanafika, niko kituoni. Askari naye anafika, niko kituoni. Kilichofanyika ni kwamba msimamizi wa kituo aliuliza wewe ni wakala wa chama gani? Nilipomwambia mimi ni wakala wa Chadema, alinitajia jina la mtu mwingine. Wewe ni fulani? Nikamjibu hapana, mimi naitwa Bwana Boniface. Aliniambia wakala anayemtambua ni fulani. Kwa baada ya hapo nilimjulisha kwamba sisi ni wakala ambao tuliapishwa mara ya pili baada ya mawakala wa mwanzo kuonekana kuna utata. Lakini aliniambia hilo alitambui, anataka barua ya utambulisho kutoka kwa mkurugenzi. Niliwasiliana uongozi, uongozi waliwasiliana na msimamizi wa kata ili awasiliane na mkurugenzi. Msimamizi wa kata naye alikuja kituoni kuja kuhakikisha kama niko ndani ama niko nje. Alinikuta nje, akaniambia niendelee kubaki nje, huku mawakala wengine wote wasiopungua mawakala 5 wako ndani. Zoezi la kura likaendelea. Bado nikaendelea kuambiwa na askari wa kituo nisogee mbali na kituo, huku kwa kuna signal zinaendelea ambazo sizielewi. Kwa hiyo niseme tu kwamba swala hili limepangwa. Mkurugenzi anajua kabisa kwamba sisi ni wakala na anajua sisi ni wakala wa kureplace nafasi ya mawakala ambao wa mwanzo walionekana kuna utata na tuliapishwa na jina langu liko kwa mkurugenzi, lakini nimetolewa nje ya kituo. Kituo cha Mnazi Mmoja Twambu mpaka sasa hakina wakala na mimi ndo wakala wa pale. Kwa hiyo zoezi la upigaji kura linaendelea, hakuna wakala. Wakala walioko ndani wote ni wakala wa chama kimoja. Kwa hiyo hii ndio hali halisi inayoendelea mpaka sasa, hatuna wakala, na baadhi ya sehemu nyingine nasikia mawakala wameendelea kutolewa. Kwa hiyo hujuma ambayo inataka kufanyika na Chama cha Mapinduzi ndio hii wameanza nayo asubuhi hii namba 1.